Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin al-ma'sumin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Rahimallahu man aada biha thaniya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Darasa yetu ya leo tutaizungumza saumu au funga. Tutazungumza leo maana ya funga na kila chenye kuambatana na funga. Jambo la kwanza tutazungumza katika mlango wa kwanza ambayo nimeuita taarifu saumi, kuijua maana ya funga. Funga maana yake ni nini? Lakini nukta ya pili, vigawanyo vya funga ni vipi? Nukta ya tatu, fadhila za kufunga ni zipi? Nukta ya nne, hikma ya kufunga ni ipi? Kwa tutazungumzia nukta ya kwanza, maana ya funga. Nukta ya pili, vigawanyo vya funga. Nukta ya tatu, fadhila za kufunga, na nukta ya nne, hekima ya kuwekwa funga. Tutazungumza vipengele vinne. Nitajaribu kuzungumza kwa ufupi katika kila kipengele. Hivi vipengele nitavizungumza kwa ufupi. Kipengele cha kwanza, as-saumu lughatan, funga kilugha maana yake ni nini? Funga kilugha maana yake ni nini? Funga kilugha maana yake ni al-imsaku, kujizuia. Al-imsaku, kujizuia, ndio maana ya funga. Mimi nikisema leo najizuia kabisa, sili chochote, ni funga hiyo. Number one. Number two, nikisema leo bwana mimi sitakulala kabisa, najizuia sitakulala kabisa leo, siku nzima nimejizuia na usingizi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Katika Qur'ani imenukuliwa kauli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu kauli ya mmoja wao akisema inni nadhartu lirrahmani sauman, mmoja watukufu akisema mimi nimetia nadhiri ya kufunga, na namna ya kufunga kwenyewe akasema falan ukallima al-yawma insiya, sizungumzi na mtu yoyote, nifunga pia. Na Mwenyezi Mungu akanukuu kauli ya mtukufu huyo, akainukuu kauli yake katika Qur'an. Huyu bwana alitia nadhiri ya kufunga, na kufunga kwake ni kutokuzungumza na mtu yoyote. Funga kisheria, as-saumu istilaha. Funga kisheria. Funga kisheria maana yake at-ta'abudu lillahi subhanahu wa ta'ala, Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na njia ya ibada yenyewe, bil imsaki, kwa kujizuia, anil akli washurbi, kula na kunywa, wasairil mufattirati, na vyote vile vyenye kufunguza, min tului alfajiri, toka kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo funga kisheria ni ibada ambayo anayoifanya mtu kwa kujizuia na kula na kunywa na kila chenye kuharibu funga kutoka alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ndo funga kisheria. Almabahath athani, aksamu sawm, vigawanyo vya funga. Hiyo ndo maana ya funga. Definition ya funga ni ibada ambayo anayoifanya mtu kwa kujizuia na kula na kunywa na kila chenye kuharibu funga kutoka alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ndo maana ya somo. Sasa saumu tunaambiwa yankasimu saumu, hugawanyika funga bi'tibari kaunihi maamuran bihi, kwa kutegemewa kuamrishwa kwake, au manhiyan anhu shar'an, au kukatazwa kwake kisheria, ila qismain, katika vigawanyo viwili. Funga imegawanyika mara mbili kwa kutegemea kuamrishwa kisheria au kukatazwa kisheria. Kwa maana ya kwamba kuna funga zilizoamrishwa kisheria na kuna funga ambazo zimekatazwa kisheria na hugawanyika. As-sawmu al-ma'muru bihi shar'an, funga ya aina ya kwanza ni funga ambayo imeamrishwa kisheria. Funga iliyoamrishwa kisheria nayo pia wa huwa qismani, nayo pia imegawanyika mara mbili. As-sawmu al-ma'muru bihi shar'an, funga iliyoamrishwa kisheria nayo imegawanyika mara mbili. Number 1, funga ya kwanza, as-sawmu al-wajib, saumu ya wajib, saumu ya lazima, wa huwa ala nawain, nayo imegawanyika pia mara mbili. Kigawanyo cha kwanza, wajibun bi asli shari', ni funga ambayo ni ya wajib kwa msingi wa kisheria, kwa maana bighairi sababin min almukallaf, ni funga ambayo haijatokana na sababu ya mtu. Ni funga ambayo imewekwa kisheria, yani Mwenyezi Mungu kaifaradhisha kisheria, ina msingi wa kisheria na wala haitokani na mtu. Yani mtu siyo sababu ya kuwepo funga ile, bali uwepo wa funga ile ni msingi wa kisheria. Mfano, saumu shahari Ramadhani, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni funga ya wajibu kisheria kwa sheria iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ni funga ya wajibu kisheria ambayo haitokani na mtu mwenyewe, ambaye haitokani na yule mwenye kukalifishwa na sheria. Somo ya pili ya wajibu. Somo ya pili ya wajib ni wajibun bisababin min almukallafi, ni ile funga ya wajib, lakini funga ile sababu ya kuwa wajib na uwepo wa funga ile ni mtu mwenyewe ndio kasababisha. Mtu mwenyewe ndio kasababisha uwepo wa funga hiyo, sio Mwenyezi Mungu kaiweka, wala sio mtume kaiweka. Sababu ya kuwepo funga hiyo na kuwa wajibu na ikatambulika kisheria mbele ya Mwenyezi Mungu na ikatambulika kisheria mbele ya mtume ni kwa sababu ya mtu mwenyewe. Yeye mtu mwenyewe ndo kasababisha uwepo wa funga hiyo.
Mfano, saumu nadhr, funga ya nadhiri. Mtu kaweka nadhiri, bwana, mimi nikimke wangu akijifungua mtoto wa kiume nitafunga siku tatu mfululizo. Funga hii haipo kwa mujibu, haiko katika Qur'an wala haiko kwa mujibu wa kisheria. Lakini sasa hivi imetimia kwa mujibu wa kisheria. Kwa nini? Kwa wewe kuweka nadhiri, kuweka ile nadhiri, sheria ya Kiislamu inakutaka ni lazima utekeleze nadhiri ile. Ikiwa kweli kajifungua mtoto wa kiume, utalazimika kisheria kufunga siku tatu. Bibi Fatima sallallahu wasalamuha alaiha, siku moja alikuwa anauguliwa na Al-Hasan wal Hussein. Alipokuwa anauguliwa, wakaweka nadhiri kwamba wakipona watoto wetu Al-Hasan wal Hussein, wakapona, tutafunga siku tatu mfululizo. Bilfi'l wakapona watoto wale. Walipopona wakalazimika kufunga. Walipolazimika kufunga, wakafunga siku ya kwanza, akaja maskini ana njaa, wakampa ile iftari yao, hawakula kitu. Siku ya pili akaja yatima, akapewa ile iftari, hawakula kitu, kwa sababu wanalazimika kufunga mfululizo, wakaendelea kufunga. Kisha siku ya tatu akaja mateka. Alipokuja mateka naye muda ule ule wa kufuturu akapewa chakula, akala chakula chote, hawakufuturu. Wakalazimika kumalizia siku ya tatu. Walipomalizia siku ya tatu wameimaliza, lakini ukumbuke siku zote hizi waligawa kile chakula. Iftari yao ililiwa siku ya kwanza ililiwa na maskini, siku ya pili ikaliwa na yatima, siku ya tatu ikaliwa na Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'an. Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'ani kwa wao hizi siku tatu, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Lakini lifunga ilikuwa ya nini? Ya nadhiri. Na mwenye sheria inafanyaje? Sheria ikaitambua kwa nadhiri ile walioiweka familia kwamba watoto wetu wakifunga siku tatu, wakipona tutafunga siku tatu mfululizo. Wabilfi'l wa ile nadhiri wakalazimika kuitekeleza na mitihani yake iliyotokea. Na mitihani yake iliyotokea ya siku ya kwanza kupewa yatima chakula kakila chote, siku ya pili kupewa siku ya kwanza maskini, ya pili yatima, watatu mateka. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya funga ambayo inasababishwa na mtu, ni kule kuweka nadhiri. Funga ya pili ambayo ni ya wajibu ambayo imesababishwa na mtu vile vile, mfano wa funga ya nyingine, mfano wa funga nyingine ambayo imesababishwa vile vile na mukallaf, mfano saumul kafara, funga ya kafara. Ikiwa mtu kafungua mwezi, kafungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makusudi, alikuwa ameamka zake asubuhi amefunga, lakini maskini akakuta nyumba ile yuko mwenyewe, akiangalia pale jikoni kumebandikwa nyama, akasema da, ngoja nidokoe, kwani kila watajua. Akaamua kufungua, akadokoa nyama, wacha bana kudokoa, au ni mtu mzima na akili zake, nyumba yake, sio? Akaamua acha tu nifungue, akatoa wali, mtu mzima na akili yake, sio? Akaamua yeye mwenyewe tu amua kufungua nyumbani kwake, sio? Akaamua mwenyewe tu kufungua, akachukua chakula, akapasha, akachukua zile nyama zilizomtamanisha mwenyewe, akaweka, akala, akafuturu kwa makusudi, akafungua kwa makusudi. Sasa huyu anawajibika kufanya moja ya mambo matatu, kwa sababu kafungua na jambo la halali. Ukifungua kwa jambo la halali unawajibika kwa moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza, itqu raqaba, kumwacha mtumwa huru. Jambo la pili, it'amu 60 miskina, kulisha maskini 60. Namba 3, saumu yaumaini mutatabi'ain, saumu shahraini mutatabi'ain, afwan, kufunga miezi miwili mfululizo. Ikiwa ni jambo la halali, wachagua imma wewe uamue kumwacha mtumwa huru au la it'amu 60 miskina, kulisha maskini 60, au la ufunge miezi miwili iliyofuatana. Sasa wewe ukachagua kufunga miezi miwili iliyofuatana.
Kwa hiyo ni funga ya nini? Ya imetokana na wewe mwenyewe na uroho wako na tamaa yako iliyokupeleka ukataka kula chakula, kwa kuwa tu umekiona. Lau usingelikiona ungeendelea kufunga, lakini umekiona basi kwa mwenyewe mwenyewe ukaona, mi bwana bora nile tu na chakula sikipo, acha nile. Sasa ukawajibika kufunga miezi miwili iliyofuatana. Au saumu alqadha, au funga ya kulipa. Wewe ukufunga mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kuna siku uliacha, unadaiwa. Ile siku unayodaiwa unatakiwa kuilipa. Sasa kuilipa kwako kule ni funga hii ni ya wajibu kwako, sababu ni wewe mwenyewe ukufunga, uliacha siku moja, kwa kuwa uliacha unawajibika kufunga. Kwa hiyo utaona kwamba funga ziko za aina mbili zilizoamrishwa. Funga ya kwanza ni ile ambayo inakuwa bila sababu ya mtu, lakini funga ya pili iliyoamrishwa ni ile ambayo inakuwa kwa sababu ya mtu mwenyewe, imma ameweka nadhiri, au imma alifungua kwa makusudi, au imma anafunga ya kulipa. Asaumu. Kisha baada ya hapo tunaenda asaumu almustahabu, funga ya sunna, au wanasema saumu at-tatawwu, funga ya kujitolea, kwa sababu sio lazima ya kufunga. Funga ya kujitolea, funga ya sunna. Wa huwa qisman, nayo pia hiyo imegawanyika sehemu mbili. Saumu tatawwu'il mutlaq, funga ya kujitolea ambayo funga hiyo iko huru, maana yake huwa ma jaa fi nususi, iliyokuja kwa dalili za kisheria, ghaira muqayyadin bizamanin muayyan, lakini hazijawekewa sharti maalumu, hazijawekewa zama maalumu, yani ni funga ambayo haikuwekewa muda maalumu, haijawekewa nyakati maalumu. Mfano funga gani? Mfano wa funga ambayo haijawekewa muda maalumu ni funga gani? Jamani, ikiwa muda maalum unaweza tu ukaamua kufunga. Niletee hiyo homework kesho, niletee. Kisha namba 2, saumu tatawwu'il muqayyad, funga ya kujitolea, lakini funga hiyo huwa majaa fi nususi, ni ile iliyokuja kidalili za kisheria, muqayyadan bizamanin muayyanin, imeshurutishwa kwa zama maalum, kwa muda maalum, haifungwi muda wowote tu, hiyo inafungwa kwa muda maalum. Mfano kasaumi sita min Shawwal, kasaumi sita min Shawwal, funga ya sita Shawwal, siku sita zile za Shawwal, funga ile muda wake huwezi kufunga muda wote, lazima usubiri zile siku sita za Shawwal ndio ufunge. Wa yaumai al-ithnain wal khamisi, na ile funga ambayo hufungwa siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, masiku meupe wenyewe, siku ya Jumatatu na siku nini? Na siku ya Alhamisi. Wa yaumi Arafa, na funga ya siku ya Arafa, utasubiri mpaka ifike siku ya Arafa ndio ufunge. Kwa hiyo ni funga ambayo ina muda wake na ina zama zake za kufunga, haufungi muda wowote. Hizo ni saumu ambazo zimeamrishwa kisheria, ziko za wajib na ziko za sunna. Funga ya pili, athani, as-saumu almanhiyu anhu shar'an, funga iliyokatazwa kisheria, nayo saumun muharramun, ni funga iliyoharamishwa, funga ambayo imeharamishwa kufunga. Mfano, wadhalika mithlu saumi yawmayil idaini, kama ile funga ya kufunga siku mbili zaidi. Ni haramu kufunga siku ya sikukuu, yani kufunga siku ya Eidul Adha, kufunga siku ya Eidul Fitri, hizi idi mbili, kufunga siku ya Idi ni haramu. Maana yake ukifunga siku ya sikukuu unapata dhambi, utakiwi kufunga.
Na ndio maana hapa unaona tuna umuhimu sana wa kuchunga mwandamo. Mtu anaweza kwa kutokuzingatia mwandamo wa mwezi vizuri, anaweza akalaidi siku ya mwezi wa Ramadhani, ambao kulaidi siku ya mwezi wa Ramadhani maana yake ana madhambi yake, maana yake kaacha siku ya kufunga. Atalazimika kwa yeye kutokuzingatia vizuri, atawajibika katika mfumo wa kisheria. La, mwingine anaweza yeye akaamua siku ambayo ni siku ya sikukuu, yeye akafunga kwa kudhani kwamba bado ni Ramadhani, ambapo anakuwa anapata dhambi kufunga siku ya nini? Siku ya sikukuu, anapata dhambi kufunga sikukuu. Kwa hiyo kuna saumu iliyoharamishwa, nayo ni ile funga ya siku zaidi, ni funga ambazo zimeharamishwa, uruhusiwi kufunga siku ya sikukuu. Saumun makuruhu, namba 2 ni funga ya makuruhu. Makuruhu maana yake hii funga, maana yake ukiacha unapata thawabu na ukiifunga haupati dhambi. Yaani kuiacha ifunga unapata thawabu, lakini ukiifunga pia haupati dhambi. Ni funga gani mfano? Wadhalika mithlu saumi yaumi Arafa lilhaji, ni mfano wa funga ya Arafa kwa yule mwenye kuhiji. Yule mwenye kuhiji funga atakiwa tuachie sisi ambao tujaenda hija. Sisi ndo tunaamchiwa ile funga, kufunga siku ya Arafa tunaachiwa sisi ambao hatujahiji. Yule ambaye yuko hija yeye hataki kufunga ile funga la, kwa hiyo akiacha kufunga funga ya Arafa akiwa hija anapata thawabu, lakini akifunga hapati dhambi. Nukta ya mwisho ni fadhila za kufunga. Fadhila za kufunga. Jambo la kwanza katika fadhila za kufunga ni anna Allah tabaraka wa taala adhafahu ila nafsihi. Funga ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinasibisha yeye mwenyewe kusema hii ni ya kwangu. Tuko pamoja? Funga ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni ibada yake, ameinasibisha kwake yeye mwenyewe aliposema as-sawmu li wa ana ujzi bih, funga ni ya kwangu na mimi ndiyo ninaitoa malipo ya mfungaji. Mtu akifunga, ile funga ifungayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na thawabu za kufunga kule Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwafungania kwake, na yeye ndo anatoa malipo ya mfungaji. Faida ya pili ya kufunga. Faida ya pili, asiyamu yashfa'u li sahibihi yawm al-qiyama. Funga inamuombea mtu siku ya Kiyama. Ibada ambayo ina fursa ya kumwombea mtu siku ya Kiyama ni funga. Funga yako itakuombea ile siku ya Kiyama. Faida ya tatu, asaumu min al-a'mali, funga ni katika matendo allati wa'ada Allahu ta'ala fa'ilaha, ambaye Mwenyezi Mungu amemwahidi msimamiaji, mfanyaji funga hiyo, mwenye kuifunga funga hiyo, Mwenyezi Mungu amemwahidi bil maghfira, msamaha, wal ajr al azim, na malipo makubwa. Kwa hiyo funga ni katika amali, ni katika matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi mtu akiyatenda atamsamehe na atamlipa malipo makubwa. Faida ya nne, asiyamu kafaratun lidhunubi wal khataya. Funga ni kafara lenye kumkinga mtu, lenye kumuondoshea mtu madhambi na makosa. Yaani funga yako inakuondoshea makosa, funga yako inakuondoshea madhambi. Funga ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi, funga ni sababu ya wewe kufutiwa makosa.
As-sawmu junnatun wa hisnun minan nari, funga ni ngao inayomlinda mtu kuingia motoni, ni ngao inayomkinga mtu na moto, funga. Kwa hiyo mtu mwenye tabia ya kufunga hukingwa na moto. Al-iktharu min as-sawmi sababun lidukhuli al-janna, kuzidisha kufunga, kuwa ni mtu mwenye tabia ya kufunga mara kwa mara, hiyo ni sababu ya wewe kuingia peponi. Kwa hiyo katika njia inayompeleka mtu urahisi peponi ni tabia ya kufunga. Khulufu fami saimi, mabaki yanayobaki mdomoni kwa mfungaji. Mtu kalala kaamka na harufu mbaya kwa sababu ya mabaki yaliyokuwa mdomoni kwake. Mfano, atyaba inda Allah, atyaba inda Allah ta'ala min rihi almiski, harufu inayotoka mdomoni kwa mfungaji ni harufu nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Kama huijui miski, katafute alafu sikize harufu yake. Kesho ukija msimulie harufu yake ikoje. Harufu nzuri sana, ni harufu inayovutia, ni harufu ambayo unatamani isiondoke, unatamani iendelee tu kuwepo, harufu ya miski. Sasa Bwana Mtume anasema funga ya mtu ambaye mdomoni anatoka harufu, unahisi kwamba huyu naye kinywa chake kinatoa harufu kwa sababu yake ya kufunga, basi harufu ile ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya nini? Ya miski. Kwa hiyo mkome kuambizana, wewe bwana umefunga lakini unanuka mdomo. Ile ni harufu nzuri, lakini haina maana usipige mswaki, eh? Tuelewane. Haina maana kwamba ukiamka asubuhi wewe kazi yako ni kutafuta harufu mbaya, utakupiga mswaki. Katika miongoni mwa sababu nyingine au fadhila au faida za kufunga, anna sauma wasila litahqiqi taqwa, ni njia ya mtu kufikia uchamungu. Kwa sababu kwenye kufunga Mwenyezi Mungu anasema mwisho, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo funga ni njia ambayo inakupeleka wewe kuwa mcha Mungu. Namba nyingine, namba ya sita, ish'aru saimi bi ni'mati llahi ta'ala alayhi, mfungaji anahisi neema ya Mwenyezi Mungu kwake. Tarbiyatu nafsi, vile vile kuilea nafsi, ala al-irada, kufanya maamuzi. Nimeamua kufunga. Kule kufanya maamuzi tu ya kufunga, umeifunza nafsi yako kwamba wewe una maamuzi sahihi, kuilea nafsi yako katika maamuzi, tena maamuzi sahihi, wa quwwati tahammul, na kuilea nafsi yako kuwa ni vumilivu. Kwa hiyo utavumilia kwa kufunga toka alfajiri mpaka kuingia kwa nini? Kwa magharibi. Fi sawmi qaharun lishaitan, funga inamkimbiza shetani. Wanaofunga, mtu akifunga manake huwa mbali na shetani. As-sawmu mujibu lirahmati wal atfi ala almasakin, funga humpelekea mtu kuwa na huruma na maskini. Funga humpelekea mtu kuwa na huruma na maskini. Ndio maana al-Imam, maimamu 12, moja ya hadithi moja na kusomeni. Bwana mmoja anaitwa Hishamu. Hishamu ni mfuasi wa mmoja wa maimamu 12. Siku moja Hisham saala Hishamu ibn al-Hakami, alimuuliza Ibn al-Hakam akamwambia, akamuuliza an illati siyami, akamuuliza sababu ya kufunga. Faqala alayhi salam, huyo Hisham bin al-Hakam alimuuliza al-Imam, akamwambia, akamuuliza an illati siyam, akamuuliza sababu za kufunga. Faqala alayhi salam, imamu akamjibu maneno yafuatayo. Sikilizeni. Imamu akamjibu akamwambia, innama faradha Allahu azza wa jalla siyama Hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha funga liyastawiya bihi alghaniyu walfaqiru, ili tajiri na maskini wawe sawa, wawe katika level moja. Mwenyezi Mungu anataka kumrudisha maskini na anataka kumrudisha maskini na tajiri wawe level moja, na kuwaonyesha kwamba tajiri ni mja wangu na maskini pia ni mja wangu, na wote wananitajia mimi. Kwa hiyo kuweka usawa baina ya maskini na tajiri. Kwa nini? Wadhalika anna alghaniya lam yakun liyajida massa aljui, kwa sababu tajiri hakupatwa kupitia kipindi cha njaa. Yaani tajiri ukimwacha bila mwezi wa Ramadhani hawezi kusikia njaa kabisa mwaka mzima. Kwa hiyo hawezi kujua tabia nini ya njaa. Kwa anasema kwa sababu tajiri bwana mwaka mzima hiyo miezi 11 hajapata kuhisi njaa. Sasa akipata kuhisi njaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fayarhama alfaqira, atamhurumia fakiri. Atajua hii njaa kumbe ndio ilivyo balaa lake hili. Kwa hiyo itakuwa hawezi kushiba tajiri kisha akamwacha maskini alale njaa, kwa sababu na yeye pia anajua ule ugumu wa njaa. Lianna alghaniya, kwa sababu tajiri kullama arada shay'an qadara alayhi, kwa sababu tajiri kila akitaka kitu anajikadiria. Anataka maji, nataka baridi au ya moto, anajua anapata. Anataka chakula, anajikadiria, nataka sasa hivi nile biriani. Pangia yeye mwenyewe tu. Lakini maskini yeye mpaka apate, na kitakachopatikana ndio kitakacholiwa, na nikikosa ndo nishakosa hivyo. Fa arada Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akataka an yusawwiya baina khalqihi, awaweke usawa baina ya viumbe vya wake hao wawili, wa an yudhiqa alghaniya massa aljui wal alami, na amuonjeshe tajiri njaa na maumivu ya njaa. Akiyaona fayarhama aljaia, atakuwa na tabia ya kumhurumia mwenye njaa, atakuwa na tabia ya kumhurumia mwenye njaa. Kwa nini? Kwa sababu yeye tayari anaijua njaa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna aisara maftaradha Allahu ala saimi fi siyamihi, mambo mepesi kabisa ukitaka kuyajua mazito, mepesi mazito aliyoyafaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfungaji katika funga yake, tarku taami washarab, ni kule tu kuacha chakula na kunywa, mtu akayatia akili. Asema wepesi wa funga tu ukitaka kujua urahisi ni kule tu mtu kwa chakula na kunywa, ndo utajua pale pana darasa, ndo utajua pale pana umuhimu, ndo utajua pale pana thamani. Ikiwepo miongoni mwake ni kulingana baina ya tajiri na maskini. Tajiri akaonja joto la njaa, kisha akawa na tabia ya kumhurumia asiyekuwa na nini, asiyekuwa na chakula. Ndio maana Fatima binti Asad yeye, yani afwan, Fatima binti Rasulillah, Fatima binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annaha qalat, siku moja amesema, ma yasna'u saimun bisiyamihi, hatokuwa amefanya, hatofunga mtu kwa ile funga yake, idha lam yasnu lisana, kama ile tulizungumza jana. Bibi Fatima anasema hatokuwa amefunga mfungaji katika funga yake ikiwa hajazuia ulimi wake, wasamaahu, ikiwa hajazuia masikio yake, wa basarahu, ikiwa hajazuia macho yake, wa jawarihahu, na viungo vyake vingine. Yani vikawa havijaacha. Yani wewe umejizuia na kula na kunywa, lakini bado unasema uongo, bado unasengenya, bado unafanya hivi, basi ile funga yako itakuwa haikusaidia. Kwa nini? Kwa sababu al-Imamu Ridha alayhi salam, al-Imamu Ridha anasema anna sawma hijabun darabahu Allahu azza wa jalla ala al-alsuni. Anasema, anafafanua maneno ya Bibi Zahra, anafafanua nani? Al-Imamu Ali bin Musa anasema hakika Funga ni hijabu dharabahu Allahu azza wa jalla ala al-alsun, ni pazia ambalo Mwenyezi Mungu analiweka kwenye nini? Kwenye ndimi. Yani maana yake ukifunga usiseme urongo, usiseme madhambi. Ile funga ni pazia linaenda kuzuia ulimi wako na kusema mambo ya haramu na kusema mambo ya sofa. Wal asma'i, na kuzuia ni pazia ambalo haramu. Wal absari, na ni pazia ambalo la kwenda kukuzuia wewe kutizama mambo ya haramu. Wasairil jawarih, na inaenda kuzuia viungo vyako vyote kufanya nini? Kufanya mambo ya haramu. Usiguse cha haramu wala usikanyage kwa haramu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake nzuri iliyopokewa an Abi Abdillahi alayhi salamu annahu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume, asaimu fi ibadatillah, yule mwenye kufunga yuko katika ibada ya Mwenyezi Mungu, wa in kana ala firashihi, hata kama akiwa yuko kitandani amelala. Yani mtu amelala, amefunga lakini amelala zake. Hata kule kulala kwake yuko katika ibada ya Mwenyezi Mungu kwa sharti moja tu, ma lam yaghtab muslima, ikiwa hajamsengenya Muislamu. Kwa hiyo utaona kwamba kufunga ni hijabu, ni stara ambayo inamlinda mtu na kusengenya na mambo mengine. Ndio maana Mtume anasema kwamba mtu aliyefunga hata kama amelala yuko katika ibada ya Mwenyezi Mungu ikiwa tu hajamsengenya Muislamu. Katika hadithi nyingine, ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma sama man dhalla yaakulu luhuma nnasi, hajafunga yule mwenye kuendelea kula nyama za watu. Maana yake hajafunga msengenyaji. Mtu anayesengenya alafu akihisi amefunga, hajafunga. Ndio Bwana Mtume anasema hakufunga mwenye kuendelea kula nyama za watu, huyo anakuwa hajafunga. Katika maneno ya al-Imam Jaafar as-Sadiq, wa bihi akhtatim, ninamalizia kwa haya maneno ya Imam Jaafar as-Sadiq. Imam Jaafar as-Sadiq anasema, idha sumta, utakapofunga, falyasmu sam'uka, yafunge masikio yako, wa basaruka, na macho yako, wa sha'ruka, na nywele zako, wa jilduka, na ngozi yako, wa addada ashiyaa ghaira hadha, na akataja mambo mengine yasiyokuwa haya, anatuambia huyu mpokezi. Waqal, kisha akasema, la yakunu yaumu siyamika, isiwe siku yako, la yakunu yaumu saumika, isiwe siku yako ile uliofunga, kayaumi fitrika, inafanana na ile siku ambayo hujafunga wewe. Isiwe siku yako inafanana na siku ambayo hujafunga. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni funga na hikma zake na vigawanyo vyake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.